Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji. Bwana, Yanga imeleta hoja zingine. Yanga imeleta kizungumkuti huko katika bodi ya ligi pamoja na bodi ya masaa 72. Yanga wanahitaji kupewa stahiki yao. Bwana, moja kwa moja hii ni akili ndogo sana ambayo Young Africans wanaitumia kuchekecha ubongo wa bodi ya ligi na TFF. Tunajua kwamba siku ya jana adhabu zilitoka mbalimbali za makosa ambayo yalitokea katika dabi ya Kariakoo, lakini pia katika michezo mingine ya ligi kuu ambapo tumeshuhudia baadhi ya watu wakipewa adhabu juu ya kile ambacho kilitokea katika dabi ya Kariakoo. Tumeona marefa wamepewa adhabu, lakini pia wachezaji wamepewa adhabu, lakini bado haijatosha kwa Young Africans kujiridhisha kweli adhabu ambazo zimetoka au zilizotolewa ni zile ambazo zilipaswa kutoka, na hapa ndipo ambapo kuna kizungumkuti ndani ya Young Africans. Wao wamekuja na ajenda mpya kabisa ambayo hii inadhani inaweza ikawa pengine ikawa na majibu kwa bodi ya ligi au ikawabeba zaidi Young Africans, huku msemaji wao Ahmed Ally Kamwe akija na hoja zake za msingi. Kumbuka kwamba Ally Kamwe bwana ni miongoni mwa vijana wachache sana kwenye anga la michezo hapa nchini Tanzania ambao wana taaluma ya moja kwa moja na huu mpira wa Tanzania au mpira kwa ujumla. Ndio maana ni wepesi sana Young Africans kuleta ajenda ambazo zinakuwa zina mashiko siku zote. Moja kati ya vitu ambavyo vimeleta maswali ni kwamba barua ya bodi ya masaa 72 adhabu ilikuwa inasema hivi: wamemfungia refali mwamuzi wa pembeni ambaye alikataa goli halali la Selemani Mwalimu. Sasa swali la kwanza la Young Africans ni pale kwamba wanahitaji kupewa ufafanuzi zaidi. Goli halali, mwenye mamlaka ya kulitangaza goli halali ni bodi ya ligi au ni mwamuzi? Swali la kwanza. Swali la pili ni kama ni goli halali, kwa nini mchezo uliisha 0-0? Kwa hoja za Ally Kamwe anamaanisha kwamba ni kuichafua taswira ya mpira wa Tanzania pamoja na waamuzi wake kuonekana kwamba wanafanya vitu ambavyo hawavifahamu. Lakini jambo lingine ni kwamba Selemani Mwalimu alifanya kosa ambalo kanuni za sheria zinaagiza kwamba kosa la kumpiga mtu kiwiko kwa makusudi afungiwe mechi 4. Kwa nini amefungiwa mechi 3? Lakini pia bado wanaendelea kuuliza maswali ambayo wanataka majibu pia. Young Africans wanauliza wanasema kwamba goli la Prince Dube kwamba adhabu iliyotolewa kwa mwamuzi aliyezuia goli la Prince Dube ni tofauti na adhabu ya mwamuzi aliyezuia goli la Selemani Mwalimu, kwa maana Prince anasema kwamba hoja za bodi ya ligi wanasema kwamba goli la ile movement ya Prince Dube amepewa adhabu ya miezi 3 kwa sababu haikuwa goli. Sasa je, Ally Kamwe anauliza kwamba yeye huyo bodi ya masaa 72 ni Mungu, kwamba wanajua kesho ya Dube kwamba kama wangemruhusu asingefunga lile goli? Ni swali la tatu ambalo bado majibu hajapatikana. Young Africans wamekiwasha na barua imekwenda. Kama ambavyo unajua Young Africans hawanaga jambo dogo, wakilishikilia jambo of course linaenda viral na agenda wanaipeleka. Na kimsingi ni kwa sababu ya utambuzi mkubwa wa mpira wa miguu na kufahamu sheria na kanuni ambazo zinaiongoza ligi, kwa sababu usipojua sheria na kanuni, hapa ndipo ambapo utakufa vibaya. Ali Shabani Kamwe amewaacha mbali sana kwenye soka la Tanzania, na hivi ndivyo ambavyo wanazidi kupagawa, na wamesema kwamba wanahitaji stahiki kwanza wapewe majibu ambayo ni halali, kwa sababu adhabu moja kosa moja linakuwa na adhabu mbili tofauti, kitu ambacho sio kabisa. Huwezi ukatoa adhabu ambayo inafanana lakini makosa ambayo yanafanana afu ukatoa adhabu tofauti. Selemani Mwalimu ni swali la kujiuliza kwa sababu kuna wachezaji ambao walifungiwa mechi 5 lakini yeye akafungiwa mechi 3. Kwa nini? Haya, kwa sababu gani kibendera aliyozuia movement ya Prince Dube wanatafsiri kwamba haikuwa goli? Unajua kesho yake kwamba pengine angekosa au vipi? Hilo ni swali lingine. Haya, kuhusiana na kusema kwamba goli halali, kwa nini mchezo uliisha 0-0? Young Africans in the house Wamekuja na hoja, ajenda mpya kabisa, bodi ya ligi ijibu.